Vipi? Safi. Nimepewa taarifa kwamba imepatikana kipimo cha ultrasound ambayo ilikuwa ni tatizo. Wakati nafika nilipewa hiyo changamoto, lakini serikali kwa mapenzi mema iliyokuwa na Wanakyerwa waliamua kununua hiyo ultrasound. Naamini ni kipimo kikubwa sana kwa huduma ya mama mjamzito. Bila kupimwa ukajulikana kule ndani mtoto yukoje, amekaaje, ilikuwa ni changamoto. Mama Samia oye! Oye! Wanawake tunaweza, hatuwezi? Tunaweza. Tunaweza, eh? Nashukuru sana kuanzia mganga mkuu wa wilaya, lakini Dr. mfawidhi wa hapa kwa huduma inayoendelea kwa mama na mtoto. Naamini kina mama wanafurahi na wanaridhika. Lakini kama kuna changamoto msisite, simu zangu ziko wazi, nilishazitoa. Bonyeza simu tu, niambie huku kuna kimbembe kinaendelea. Sawa jamani? Ndio. Mama Samia anawapenda sana wakina mama na siku zote analala akiota kwamba afanye nini wakina mama, huduma ya mama na mtoto iboreke. Ndio maana mnaona nimetoka kusema hapa, nilikuta kuna changamoto ya ultrasound, sasa hivi ultrasound imeshanunuliwa, tunamshukuru sana mama. Mama Samia oye! Oye! Muungano safi. Safi. Muungano poa. Poa. Basi naombeni mpokee kidogo nilichokuja nacho.
Asanteni.
Hongera sana. Hongera kwa mtoto, hongera kwa yote. Mtoto wako anaitwa nani? Umemzaa lini kwani? Bado? Baba hajasema? Ah. Haya na huyo nampa. Naomba. Hello. Habari ya kwako? Mtoto anaitwa nani? Kwa Baba. Mashaallah, jina zuri kabisa hili. Nimekuja kukuona, nikupe angalau ya kuchukulia nepi ya siku moja.
Kwa majina naitwa Rahima Haruna, natokea mtaa wa Kakeni. Namshukuru mkuu wa wilaya kwa zawadi alizotuletea, tunashukuru sana.
Kwa majina naitwa Levita Evodius. Namshukuru sana mama kwa kuweza kututembelea hapa kituoni. Ameweza kutupa zawadi, tunashukuru. Wanawake wote tuliojifungua tunashukuru sana. Mungu ambariki sana mheshimiwa wetu mkuu wa wilaya.